Okay, bwana, mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa tayari kwa sasa, majigambo yakiwa yamekwisha kuanza na kusema kwamba ligi kuu Tanzania bara ilikuwa bado haijaanza, na hii ni kutokana na timu yao kuwa bado haijacheza mchezo hata mmoja tangu kufunguliwa ama kurejea kwa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League msimu wa 2024 2025, na ligi hiyo imeanza vyema kwao baada ya wao kuichakaza timu ya Kagera Sugar mabao 2-0. Mwanzo mzuri katika kulitetea taji lao la msimu uliopita 2023 2024, na timu ya Yanga kwa sasa naweza kusema ndio timu ambayo imeonyesha ukomavu ama ukakamavu ule ule ambao bado wanazidi kushikilia bomba naweza kusema, na nguvu ambayo wamekuja nayo ama wameanza nayo inawapa sana kiburi na jeuri mashabiki. Sasa tukiachana na stori hiyo, turejee katika stori ambayo ina trendi kwa sasa na imezua gumzo na imekuwa ikigonga vichwa katika tasnia ya mpira wa miguu ama soka hapa Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla. Sajili ambayo imeleta tafurani ni ile sajili ya mchezaji Clement Mzize, ambapo pesa ndefu imeonyesha kuwekwa mezani kwa ajili ya kumsajili mchezaji Clement Mzize, na miongoni mwa timu ambazo zimeweza kutajwa ni timu ya Wydad ambayo imeonyesha jitihada kubwa kuhitaji huduma ya Clement Mzize, ambapo hapo awali yasadikika waliweza kuweka shilingi bilioni 1.5 mezani, lakini klabu ya Yanga waliweza kuikataa pesa hiyo na kudai kwamba wanahitaji shilingi bilioni 2 kamili. Na leo hii taarifa ambazo zina trend na zimeweza kutufikia ni Yanga kukubali kupokea dau la shilingi bilioni 1.7 kutoka kwa Wydad kuweza kumwachia Clement Mzize. Lakini uongozi wa Yanga pia umeweza kutusanua na kusema kwamba watakuja na taarifa rasmi kuhusiana na issue hii. Cha muhimu ni upende kushukuru ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.